Mwenzetu anauliza kuwa kuna watu kama tulivyosema wanapoteza muda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa michezo ambayo haina faida, hasa katika wakati ule wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tunatoa nasaha, nasaha ndo letu sisi. Hatuna mamlaka ya kupita na mgambo tukakamata watu, hatuna mamlaka hayo, na serikali zetu haziendeshwi katika utaratibu huo. Kwa hivyo palipobaki ni kuwapa mawaidha. Hatuwaambii kuwa kucheza bao au kucheza keram au drafti au zumna au kitu kama hicho kuwa ni haramu. Hatusemi haramu, tuna mijadala mikubwa ya wanazuoni kwenye michezo kama hiyo, lakini tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani haukuwekwa kwa ajili ya mambo hayo, umewekwa kwa ajili ya kuvuna thawabu kadiri inavyowezekana. Sasa wewe unaipoteza fursa. Ngoja nikwambie, yule yule anayecheza keram pale, ukimtangazia kuwa msikitini amekuja tajiri anatoa 10,000 10,000 kwa kila aliyefunga, atabaki kwenye bao au atakwenda msikitini kuchukua 10,000? Na kule msikitini akiwaambia yule, mimi nitazitoa hizi, lakini mpaka itakapoadhiniwa magharibi asitoke mtu humu, watatoka au watabaki? Kwa hivyo wanajua kuwa faida ndio kitu cha kutafutwa, lakini kwa sababu hii faida ya thawabu hawaioni, ndio wanaendelea kupumbazika na michezo hiyo katika kipindi kile. Sisi tunawanasihi waache, watumie fursa ile kwa ajili ya madarsa, kwa ajili ya kusikiliza Qur'ani. Na alhamdulillah, kama tulivyosema, sasa redio zetu pia zinatoa mawaidha. Hata kama hujenda msikitini, fungua redio, sikiliza, zinasomwa Qur'ani, ziko dua, ziko tasbihi. Fanya, ule ni mwezi wa mavuno ya thawabu, si mwezi wa kupoteza. Ndio nasaha zetu.